Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na mke wake bwana.
Mm. Yep.
Mke wake Aristote.
Mm.
Na unavyoonekana sasa hivi mwanangu, Aristote amerudi rasmi kuanza kumsifia mke wake.
Yeah, kabisa.
Ameachana kwanza na Irene Uwoya, amerudi kuanza kumsifia mke wake, na ni kitu kizuri
Yeah, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba wewe unamsifia tu hizi sifa, ungekuwa unampa pia na mke wako anajisikia vizuri, kwa sababu hatujai kukuona hata siku moja unamsifia mwanamke wako kapendeza, si mwanamke wako ananukia, mwanamke wako yani wewe mara nyingi wewe ni kusifia watu ambao wanakupatia pesa, lakini sio mbaya kusifia hata kama anamsifiaga ndani kwamba huyu ni mwanamke ni mzuri sana, vitu kama vile. Lakini sasa hivi naona ameamua sasa ule uchawa aliokuwa anaufanya kwa Irene kwa mwanamke yeyote, Tanasha komesha komesha.
kuleta mitandaoni anaofanya kwa mke wake.
Kwa sasa hivi ameamua kufanya, anakuwa anachukua video, anamchukua mke wake huko anamsifia.
Kila siku nazidi kusema huu msemo wa Profesa J kwamba maneno ya watu sumu yanaponya na naua. Maneno ya watu yamekuwa ni sumu ya kuponya mahusiano ya Aristote pamoja na mke wake kuanza kusifiana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu walikuwa wanaumia, walikuwa watu wanaumia kwamba wai mke wako humsifii sifa ambazo unawapa wanawake wengine.
Sawa, kwa sababu amemshambulia. Mm. Humsifii kivile. Sawa. Wewe akasema acha sasa nirudi rasmi aanze kumsifia mwanamke wangu kipenzi.
Sasa Aristote ameliona hilo. Wacha nirudi rasmi nianze kumsifia mwanamke wangu kipenzi. So ameposti video akiwa anamsifia kweli kweli huyo mwanamke wake. Tuiangalie jamani hapo hiyo video, alafu tuangalie watu wamefunguka nini.
Mke wa Aristote kama mke wa Aristote. Shepu namba 8 Aristote, sio zile za Uturuki za kuongeza mafuta. Aristote. Ah! Mama, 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 mama. Mama. Ah, nimeoa, nimeoa jamani. Nina mke. Ah, nina mke. Ah! Ndio maana sipendi kutoka na wewe, naogopa kuibiwa. Leo nimeamua tu. Umewakilisha vizuri Wanyakyusa. Mke wa Aristote kama mke wa Aristote. Shepu namba 8 Aristote, sio zile za Uturuki za kuongeza mafuta. Aristote. Ah! Mama, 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 mama. Mama. Ah, nimeoa, nimeoa jamani. Nina mke. Ah, nina mke. Ah! Ndio maana sipendi kutoka na wewe, naogopa kuibiwa. Leo nimeamua tu. Umewakilisha vizuri Wanyakyusa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, sikia jamaa anavyosifia. Inasema jamaa lina tashtiti, linasema
Anamsifia. Anakwambia ndio maana
Shepu namba 8 Aristote.
shape namba 8.
Aristote.
sio za surgery za takei za kuongeza mafuta.
Za kuongeza mafuta. Na shape namba 8 natural kama natural. Na mwanamke anapenda hizo mambo.
Sana, ona anavyogeuka geuka.
Mwanamke anapenda sana sifa. Mwanamke yeyote duniani. Yaani huyu ni mwanamke. Huyu ni mwanamke. Yeyote ukimsifia, unashangaa na kupenda sana.
Anasema
Nimeamua tu. Umewakilisha vizuri Wanyakyusa.
umewakilisha vizuri?
Wanyakyusa kina Rayvanny. Vizuri sana kina Gigy Money.
Nasikia anasema
Anashangaa sana. Mwanamke una shape. Ndio maana siendai kutembea na wewe.
kwa sababu nahofia utaibiwa.
Nahofia taibiwa mke wangu. Sasa ndio kimwacha ndio ataibiwa.
Huyu hapa mwingine akaja, huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nachompendeaga huwa anamsifia sana mke wake, kwa sababu kwamba hiyo tu inatosha kwa kweli, kwa sababu kwamba kabisa hajawahi kumsema vibaya, anaropokaga huko, lakini nyumbani heshima.
Okay.
Sasa kwamba ni kweli kabisa, hii ni vyema sana kuthamini cha kwako. Mwingine sasa kwamba anamjaza ili afanye eti ili afanye udangaji nje, hana lolote huko. Hana lolote huko kumsifia au kumwanika. Mwanaume mwenye mapenzi hawezi kufanya hivi. Atukane wanawake wengine aje akusifia wewe, kamwe haiwezi kuwa vizuri. Kwa sababu kwamba kama una akili timamu huwezi kumsifia mke wako kwenye mitandao. Mimi ninaye mke wangu mwenye maadili kwamba mimi Mimi ninaye mke, maadili anayoleta huyo jamaa sio sawa kabisa. Hapo kumsifia mkeo sio vibaya, lakini sio kwenye mitandao.
Okay. Kwa kumsifia msifie, lakini sio kumweka mtandaoni. Anataka aone, yani anachotaka si hivi, kwa sababu huwa mnahisi huwa hamsifiagi mke wake.
Watu waone, asifii mke wake.
Kwa hiyo anachokifanya si hivi ni kuapprove kwamba jamani, mimi hata mke wangu namsifia sana. Kwa hiyo msione labda mimi napomsifia Irene Uwoya, namsifia si nani na nani wale wanawake wote, mkisi labda nyumbani kwangu mimi niko tofauti. Ninamsifia sana kwa sababu ndio maana hata mwanamke pia anacheka, ni sio mara ya kwanza kusifiwa hivyo, maana inaonekana ni kawaida sana kuwa hizo sifa napewa. Onyesha mama, nini nini, shape kama lote, sio mara moja.
Mwingine sawa kwamba dada usoni kafanana na Drogba.
Jamani, wewe mtoto wa Kinyakyusa, Wanyakyusa walio wengi na ni weusi. Ukipata Mnyakyusa mweupe maanake wanakuwa na wasiwasi na wewe.
Wapo mbona?
Wapo lakini
Nikutajie? Si Ambaruru.
Kule Mbeya kuna Wanyiha, kuna Wanyakyusa, si kuna wanini nini tena. Kwa hiyo unakuta yule ni Mnyiha. Nimesema na mdada mmoja ni Mnyiha, ni mweupe. Akasema mimi si Mnyakyusa, mimi ni Mnyiha. Unakuta sasa pia ni watu wa Mbeya lakini kabila tofauti.
Okay.
Unajua sio kabila mkoa mzima kabila moja ndugu yangu. Sisi kidogo tuko vizuri nchi hii. Tunaelewa tamaduni za nchi ndugu yangu.
Mwingine sawa kwamba dada, watu wanadanganywa kuliko wanawake wote duniani.
Lakini ndo kawaida ni kumsifia mpenzi wako mke wako. Yaani hapo mwanamke anajisikia burudani. Yaani hapo anasema ni kweli hapa yani.
Amani.
Shape na maana unajua mwanamke naye mwenyewe kutana shape kwa anajikubali, shape lake lipo yani anasema hapo nasifia shape namba 8.
Kwa sababu kwamba
Alafu sema na mimi kweli na shape nalionaga, sema kweli anaongea ukweli yani.
mwingine sawa kwamba yani hadi huruma maskini. Kwa sababu kwamba kwani mbaya ni ipi? Mbona ni mzuri tu, au kisa mweusi mnataka ajichubue ndo mseme mzuri? Sio kweli bwana.
Watu wengi washakalili kwamba mtu mweupe ndo mzuri. Kuna ma black beauty yani msema mtoto ni hatari jamani, mtoto wa moto huyu. Kwa watu washakalili maisha kwa hadi mtoto mzuri ni yule mweupe. Hapana.
Sio kweli.
Si kweli.
Mwingine sawa kwamba ndo maana anashinda na wadada weupe, kumbe ndo kaoa hili dude.
Ila watu wanapata dhambi. Wanapata dhambi.
Mwingine sawa kwamba kabisa, yani huyu ndo hana bahati kabisa, hajui ukweli na uongo jamani. Kwa sababu kwamba jamani ni mzuri kwa mme wake, na wewe ni mzuri kwa mme wako kama umeolewa. Lakini ila kama bado hujaolewa, kaa ukijua ukimpenda mwanaume au mwanamke kwamba ukimpenda mwanaume au mwanaume akakupenda wewe, sio kila mtu aliyekuzunguka katika jamii hiyo watakuona wewe ni mzuri. Hapana, hiyo haipo. First of all, jisifie wewe binafsi ili watu kwamba jisifie wewe binafsi, wakusifie wazazi wako, na finally akusifie aliyekupenda. Ukisubiri uambiwe wewe ni mzuri, itakula kwako my sister.
Okay. Kweli.
Kwamba jianzie wewe, waje wazazi wako, alafu yule
Ukisubiri jisifie. Wazazi wako, anayekupenda, mpenzi wako, na mume wako, nini vitu kama vile. Lakini ukisubiri
wazazi wenyewe wakisha gombanaga, unaonaga wanavyotolea maneno, toto lako ni baya kama
na watoto wako leo fanana rangi kama ya kwako. Watoto wanaanza kusema hivi kweli huyu mzee ni wa kwangu kweli, mbona ananitukana hivi jamani? Mambo mazito.
Bwana, weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Huyu hapa anasema kwamba du, hivi huyu anakaa kimya kabisa. Sasa sisi tunafanya toba, alhamdulillah, anaona sasa hatuna dhambi. Anatulea mazibogi tuchume dhambi. Ana maana gani? Hivyo huyu anakaa kimya, sisi tunafanya toba, alhamdulillah. Alhamdulillah, anaona sasa hatuna dhambi. Anaona sasa hatuna dhambi. Anatulea mazigoba mazibogi tuchume dhambi. Sijui ana maana gani bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Sijamuelewa.